Hapo unaona kazi inaendaje sasa ya ndugu yangu?
Maisha polepole tu.
Unaweza kumwambia mtazamaji unaitwa nani na unafanya kazi wapi hapa?
Wewe ndiyo mimi kwa jina ya majina naitwa Thethe na mfanyakazi kwa Salon Okapi, na tunafanya tu kazi hapa kama kawaida, tunachapachapa kazi, tunanyonyoa watu, wanakuja tunawalipa, wanatupatia hela ndani kwa namna tu.
Sasa kwa kazi hii unaona maisha yanaenda vizuri hapa Goma?
Bo, kwa maisha iko vizuri kidogo, lakini ma problem ya nani ya inji inapima sumbua sumbua, lakini hakuna pesa, pesa vinakimbia. Na kama pesa inaweza kuwa tunaweza pata wa customer wanaweza kuja tu.
Kuna watu wanasema kazi ya inalipa. Sasa hii kazi ya unyoaji
Kazi kwa siku hizi kazi tunapata kazi kidogo kidogo, lakini kwa pesa hakuna. Watu wanakuja me hawana pesa, hawana pesa ndio tunafanya huko.
Oh, asante. Lakini unadhani pengine watu wakiwa wengi wanajifunza kazi hii inaweza ikasaidia kwa namna nyingine kimaisha?
Ndiyo kabisa, unaongea ni kweli. Ni kwanza mimi hii ni program yangu, niko nataka hata siku moja nikapata hata watu wananipatia pesa, mimi naweza nikafanya hii mambo, mimi naita watu wengine wengine na vijana vijana wote, mimi naweza kamata wakuje wengi, tunafanya hiyo kazi tuwafundishe.
Bwana Piscas, hebu tuambie Pascos, unaweza kutuambia kama kazi hii ya unyoaji inalipa hapa Goma?
Wewe hapa Goma inashinda Butembo.
Unaiona kuna utofauti gani labda?
Tofauti ni hapa na Butembo.
Ndio.
Hapa watu iko mingi, pia hapa haviko vraiment. Hapa watu wanapana, watu wa Butembo viko na hawapanaki.
Kuna watu wengine sawa sawa, yani unasema watu wa Goma hapa ni wakarimu na wanatoa, hawafungi mkono.
Me hapa ni sawa.
Na kwa mtazamo wako pengine unadhani Butembo kazi ya saluni pia yenyewe ili pate kuendelea vizuri inabidi nini kifanyike?
Bo, inabidi mabosi wa Butembo wafungule mkono, mtu akuwe na pana malgré njo kwetu tunakomalia, mais il faut
Ah,
wanapana wanasoutenir jeunesse Butembo, watu wanasikia jeunesse wewe peke sinayua.
ndio. Ah, ni kweli. Na kwa wewe unadhani pengine kazi hii mtu akijiundia ya kwake binafsi inaweza ikasaidia kimaisha kwa namna tofauti?
Ndio inasomesha watoto, inalisha watoto meme na kutulipia nyumba, kuuza hata na maparcelles mwi kazi ya coiffure.
Mm, mm, mm. Yaani hata watoto wanapata kidogo.
Wewe.
Kimsingi wewe unaona pamoja na kwamba kazi hii inasaidia kimaisha kama ulivyosema, tofauti gani ipo wakati tunasikia pia vijana hapa mashariki mwa Kongo wanajiingiza kwenye makundi ya maimai, wengine sasa hivi ni machokora. Hii kazi unaona inaweza ka distraire kama mnavyosema, inampumbazisha mtu kuendelea kimaisha.
Ndio, kazi ni kazi kwanza
Kivipi labda ina permettre na ruhusu?
inaruhusu ufanye uikale kwanza fasi moja, ushughulikie maisha ya familia yako na kufanya maprojets za mingi kupitia franga yenye inatoka mwi salon kazi ya kunyoa. Donc kazi ya coiffure ndezi penda wengine nao wakuye watunge mkono juu ni kazi yenye inasaidia kila mtu, inatusaidia sana kuishi, kukula. Même unaona mtoto anagonjwa, kazi ya kulipia hospitalini.
Inasaidia. Mm. Basi tunakushukuru sana.
Asante.
Huyu ambaye anakutazama unaweza kumwambia jina lako?
Jina langu Kakule Tsongo Piscas from Butembo,
Asante sana. From Butembo, DRC.
DRC.
Aya, asante sana.
Yeah. Asante sana.
Na mtazamaji, hapa ni Goma, ni Goma Salon, kwenye saloni Okapi, na huyo unayemtazama hapo hapa Goma DRC anaitwa Thethe. Umemsikia akichonga mambo, mambo ndio hivyo tena, ni mazuri sana. Asante sana. Ah.
Nimesema 11h itakuwa tutakuwa tuko deja na live.
C'est fini.
Aya, basi. Asante. Fini. Dakika ngapi?
Karibu 5 minutes.
Ah, hii nda YouTube. Tete.